Mtazamaji wa Tausi Nishati Safi, kama ulivyo utaratibu wetu, tunakutana kwa ajili ya kuzungumza, kupeana elimu kuhusiana na swala zima la mazingira, lakini kuhusiana na swala zima la nishati safi, kila mmoja apate kufahamu tukipeana elimu hii. Si wote ambao tunauelewa, na ndio maana hata tunapomwona mtu anaenda kinyume na mazingira, tupo kwa ajili ya kumpatia elimu. Tunakuwa na wageni mbalimbali ambao tunazungumza nao kuhusiana na swala zima la nishati safi, na leo tunapozungumza tumemtembelea hapa mzee wetu, mzee Paul Peter Kimiti. Huyu ni kiongozi mashuhuri, ameshika nyadhifa mbalimbali katika serikali yetu ya hapa nyumbani Tanzania. Amekuwa mkuu wa mkoa, lakini pia amekuwa waziri wa kilimo. Ameshika nafasi nyingi sana katika serikali yetu hapa nyumbani Tanzania. Tumeona tumtembelee tuje kuzungumza naye kuhusiana na masuala mbalimbali yakiwemo ya nishati safi. Habari za wakati huu mzee wangu?
Salama, karibuni sana, karibuni hapa ndio nyumbani. Karibuni mjisikie mko nyumbani, na mimi nafurahi kuja kunitembelea ili angalau niwasikie na nyinyi mna mipango gani huko.
Asante. Asante sana. Sisi tuna mengi kwelikweli kuhusiana na nishati safi, kubwa tukimuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika swala zima la nishati safi, swala zima la utunzaji wa mazingira. Natamani tumpitishe kidogo mtazamaji wetu apate kufahamu.
Mimi kwa jina naitwa Paulo Petro Kimiti, ni bwana shamba. Nilianza kazi ya bwana shamba mwaka 1959 kabla ya uhuru. Hii kazi nilipenda tangu zamani, si kwa ajili nilikuwa nakaa kijijini, lakini kule Sumbawanga kilimo tuliona ni kitu ambacho ni muhimu kwa maendeleo yetu. Hivyo nilifanya hiyo kazi, lakini bahati nzuri nikaenda kusoma, nilikwenda kusoma Tengeru Arusha, nikatoka pale nikaenda Uholanzi, nikachukua diploma, nikatoka pale nikaenda Marekani, nilikuwa nasomea mambo ya kilimo. Lakini baada ya muda nikachukuliwa tena makao makuu ya chama, nikawa sasa nashughulikia mambo ya kilimo ndani ya chama. Ndio unaposikia siasa ya TANU enzi hizo katika kilimo, mimi ndio nilikuwa mwalimu wa siasa kipindi hicho, tulikuwa bado vijana sana. Lakini nilipenda hii kazi kwa sababu niliona ndio msingi wa afya yangu, familia yangu, ya Watanzania, ya kwamba bila kilimo hatufiki popote. Sijui kwa nini nilipenda tu, na watu walikuwa wananishangaa, maanake kipindi hicho wanasema wazee ndio walikuwa bwana shamba, wewe kijana na elimu yako yote, kwani wewe unaingia bwana shamba? Lakini nikasema mtakuja mtambue ya kwamba mnyinyi mnaishi kuishi kote huku ni kutokana na kilimo. Na bahati nzuri nimekuwa pia mwandishi wa habari. Na mwandishi wa habari katika chama nilikuwa natoa taarifa, vipindi, nilikuwa na vipindi makao makuu ya chama vinaitwa Sauti ya Tano. Sasa nilikuwa mtangazaji na kwenda kupiga maneno, lakini zaidi nilikuwa napiga kuhusiana na kilimo. Na kilimo ulikuwa ndio msingi. Na kipindi hicho nakumbuka kulikuwa kitabu ilikuwa kinaitwa Siasa ni Kilimo, ya kwamba ipiga maneno yako yote lakini usisahau kilimo. Siasa zote ukizipiga lakini ishia kwenye kilimo, ndio msingi. Sasa kwa ufupi, nashukuru nikaja kupata nafasi nikawa mkuu wa vyuo vya kilimo. Nilianza na Ukiriguru, nikaenda Nyegezi, nikatoka pale nikaenda Uyole, Mbeya, vyuo vya kilimo. Lakini baadaye nikaja kuomba ubunge. Niliomba ubunge lakini wa taifa kipindi hicho. Mwaka 1980 niliomba niwe mbunge wa taifa kutoka mkoa wa Rukwa. Zamani hatukuwa na vitu maalum, lakini kila mkoa alikuwa anateuliwa mtu mmoja. Kila mkoa anawakilisha mkoa kama mbunge rasmi wa mkoa. Na mimi nilikwenda katika mkoa wetu wa Rukwa, na bahati nzuri wakanipokea kwa heshima kubwa sana. Nikaenda kupigwa kura na bunge, wakaniteua nikawa mbunge wa viti vinaitwa viti maalum.
Wanasema mara nyingi nabii hakubaliki kwao. Wewe ilikuwaje kwenu kwa kukubali?
Ni kwa sababu waliona mimi shughuli zangu walikuwa wananielewa ya kwamba ni bwana shamba. Na kilimo kwa Rukwa, kwa kweli ukiwa ni mkulima na wewe ni mtaalamu wa kilimo wanakukubali kwa sababu ndio kazi yao. Ndio maana walinipokea haraka sana. Lakini baadaye nilikuja kugombea ubunge hasa mwaka 1995. Nikasema sintakubali kila wakati naitwa mbunge wa viti maalum na nini. Mimi sasa lazima niwe mbunge ni wa jimbo langu.
Ndio nikaenda kugombea ubunge. Basi nilipopata ubunge, bahati nzuri Mheshimiwa Rais akaniona, akanifanya waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu. Bado mapema 1982 nikaendelea, na bahati nzuri kwa taarifa yako nimekaa 82 mpaka 84. Alipofariki tu Mzee Sokoine, na mimi nilikuwa katika ofisi yake kama waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu. Tulikuwa mimi, Gertrude Mongella, Anna Makinda, ndio tulikuwa mawaziri wake. Alipofariki tu Mzee Sokoine, baba wa taifa akaamua nipelekwe Kilimanjaro kama mkuu wa mkoa, kwa sababu ni mtaalamu wa kilimo. Na alikuwa ametoa maagizo kabisa, wewe nakuteua na kupeleka Kilimanjaro, nataka ukafanye kazi ya kufundisha Wachaga wajue namna ya kulima, walime vizuri kwa mistari, kwa kufuata kanuni za kilimo bora. Sasa mzee, hiyo kazi niachie. Na kweli nikaenda kufanya vizuri sana. Baada hapo nikaenda Kagera, nikakaa miaka miwili mitatu, baadaye nikapelekwa tena Mbeya miaka 5. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa kipindi hicho ndio nikaanza kupata tena uwaziri. Baada ya kuwa mbunge kutoka Sumbawanga mwaka 1995 ndio nikateuliwa kama waziri wa kilimo. Na mambo ya kilimo, mimi na kilimo sema kitu kingine kabisa, nilipenda kilimo bado mdogo sana. Hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sasa nimestaafu. Lakini pamoja na kustaafu bado naendesha taasisi inaitwa Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Ni taasisi inataka kushughulikia tu mambo yote yale ambayo baba wa taifa alikuwa anayawekea mkazo. Na baba wa taifa alikuwa na vitu vingi sana. Mojawapo ni kwamba kilimo ndio uti, ndio uhai wetu wa Tanzania. Lakini sasa mazingira ni kufa na kupona. Tukiharibu hatutapata kilimo tunachotegemea. Tukiharibu, tukichezea tu mazingira, tumekuna na maji. Na ndio maana mpaka leo kazi yangu kubwa ambayo nafanya ni kupigania mazingira. Mazingira yawe mazuri, tuishi vizuri, tuweze kuwalisha Watanzania. Tukiyachezea tu tunakwisha. Na tutakwisha na si pamoja na umri wetu, lakini watakaoumia ni nyinyi watoto. Tunawacheni, mtaumia vibaya sana. Sisi wazee ambao umri wetu umekuwa mkubwa, tungependa muendelee kuishi katika misingi ile ile tuliishi nayo, ili tuweze kufanikiwa katika mazima yetu.
Mtazamaji wa Tausi wa Nishati Safi, tupo na mzee wetu Mzee Paul Peter Kimiti. Umemsikia akizungumza hapo kuhusiana na yeye kiufupi tu. Kubwa ni kuhusiana na swala zima la mazingira. Wote tunafahamu umuhimu wa mazingira, ingawa kumekuwa na wenzetu wachache ambao wamekuwa wakiharibu ama wakifanya uharibifu wa mazingira, hasa katika swala zima la kilimo. Kuna baadhi wamekuwa wakienda tofauti. Natamani tuzungumze na hawa kwa sababu kilimo ni sehemu kubwa sana ambayo umeisimamia.
Kwanza lazima ni kusaidia kitu kimoja. Kilimo sisi tulivyokuwa tunajua tangu zamani, kilimo ilikuwa pamoja na mifugo, mali asili, na wakati mwingine walikuwa wanachanganya mambo ya misitu na nini, yote ni kilimo. Ndio maana wizara zamani ilikuwa wizara ya kilimo, ushirika na mifugo, vyote pamoja. Siku hizi unakuta wizara ya kilimo iko peke yake, mifugo iko peke yake, lakini uamuzi wa rais. Lakini utake usitake, kilimo ndio kwa kweli ndio msingi wa maisha ya Watanzania. Ukichezea kilimo utapata matatizo. Nilipoingia makao makuu ya chama, tulianza kutengeneza kitu kama hiki. Kuna kitabu kinasema Siasa ya Tano katika Kilimo. Ni kitabu nimekiandika mwaka 71. Mwaka 71. Na ni kitabu tulikuwa tunakitoa bure. Tulikuwa tunatoa kitabu kwa sababu tulitaka msingi wa maisha wa Tanzania iwe ni kilimo. Na kipindi hicho tukasema kwamba chama cha tano wakati huo, hata kabla cha kuwa CCM, ukitaka kuzungumzia maendeleo ya watu, zungumzia kilimo. Manako wengi ndio walikuwa ni wakulima kipindi hicho. Wafanya biashara, wafanya kazi walikuwa wachache sana. Sasa kitabu hiki kikuja baadaye kikazaa sera ya chama ilikuwa inaitwa Siasa ni Kilimo. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Lakini pia niliandika kitabu kingine kinasema pamoja na siasa ni kilimo, tujue uongozi bora vijijini. Nikatoa kitabu kingine kinaitwa Uongozi Bora Vijijini. Makusudi mazima ili angalau unaposoma kitabu changu Cha siasa ni kilimo, ujue namna uongozi bora unafanya nini. Vyote tulikuwa tunatoa bure. Elimu huwezi kuiuza. Ukiuza wangapi watanunua? Hivyo tulikuwa tunatoa vitabu tunavisambaza bure kwenye mashule, kwenye taasisi mbalimbali, wanasoma. Ndio kazi moja wapo ambayo lazima tuifanye. Siku hizi kila kitu ni biashara. Siku hizi unauza kila kitu. Sasa hiyo ndio msingi unaanzia hapo kilimo.
Lakini kuna kitu nakiona hapa kwenye kitabu.
Ndio.
Siasa ya tano katika kilimo, twendeni vijijini. Kwa nini mlisema twendeni vijijini? Huoni kwamba mliwatenga watu wa mijini na vijijini ili
Kilimo hatulimi mjini. Lazima nikwambie, kilimo ni vijijini, ya kwamba tusikae maofisini, tuwafate wananchi waliopo. Asili yetu ya uongozi, nitakwambia, Baba wa Taifa alitukumbusha mara nyingi. Asili ya uongozi wetu ni vitu viwili. Kwanza ni watu. Tuko hapa kwa ajili ya watu. Hatuongozi miti wala wanyama, ni watu tunaongoza. Asili ya pili ni haki, tuwatendee haki. Na haki kuwapa basic mahitaji yao muhimu waweze kupata. Sasa hiyo ndio kazi mojawapo. Ndio maana tuliweka msisitizo ya kwamba twende vijiji ambao wako watu. Na zamani nilipokuwa waziri wa serikali za mitaa, tuliona tunafanya makosa kutoweka madaraka makubwa kwenye serikali za mitaa, tukahamishia ikawa mikoani, tukahamishia kwenye serikali kuu. Watu wako vijijini, ndio kabisa nguvu zote na utaalamu wote tupeleke vijijini, nchi itabadilika. Ndio kazi mojawapo ambayo tukuandika. Lakini bado hatujachelewa katika sera ambazo zinakuja sasa hivi. Ukizungumzia unataka katika miaka 10 ijayo, 20 ijayo, huwezi kubadilisha kukazana mijini tu. Vijijini ndio watu wengi, asilimia zaidi ya 80 wako vijijini. Mijini asilimia ndogo, na wengi wanatoka vijijini ndio wanakuja mijini. Ilifikia mahali fulani, nakumbuka wakati wa kipindi cha marehemu Sokoine alitoa sera ya kwamba kila mtu afanye kazi, na kila mtu afanye kazi, maana yake kazi ziko wapi? Ziko vijijini. Wakikuta kijana unababaika mjini, unashikwa. Na hiyo ilikuwa ni makusudi mazima, ili watu wasikimbilie zaidi kuja mijini, warudi kwenye uzalishaji wa mijini, wa vijijini. Ndio kazi moja hapo ambayo tulifanya. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ilisaidia saidia kidogo katika kilimo, kikaanza kupata heshima yake, lakini hiyo peke yake haikutoshi. Ndio maana tukaingia hata bungeni, tukasema bungeni sasa tuanze kuweka sheria na sera ambazo zinasaidia angalau kila mtu ajione ya kwamba kipindi hiki sio cha kuleta utani. Tusipoweka misingi ambayo itasaidia tuwe na kilimo endelevu, sio kilimo ambao baadaye mazingira mnayaharibu, tutakuja tufikie mahali fulani. Tutamkumbuka yule mtaalamu mmoja ambao niliwahi kufundishwa zaidi ya miaka zaidi ya 100. Aliwahi kutabiri. Yeye alikuwa ni Padri Reverend Thomas Malthus. Ni Padri Thomas Malthus zaidi ya miaka 100 iliyopita. Alitabiri ya kwamba katika hali tulionayo inaonekana chakula kinaongezeka, yeye alitumia hesabu kwa Kiingereza, kinaongezeka, anasema ni arithmetically, lakini watu wanaongezeka geometrically. Geometrically manake wanaongezeka 2, 4, 8, 16, unadabu kila wakati, sijui umeelewa, unaongezeka maradufu kila wakati. Lakini wakati chakula kinasua 1, 2, 3, lakini kwa ajili idadi ya watu inaongezeka sana, tutafikia mahali fulani ambao tutashindwa kuwalisha watu, watakuwa ni wengi zaidi kuliko kilimo tunavyozalisha. Ndio maana kaamua tuanze sasa kutumia utaalamu wa kuzalisha. Sasa ndio unapoingia kwenye mambo ya mazingira, huwezi kukwepa kilimo hiki cha zamani cha kuchoma tu sijui misitu ndio lime, hakitatufikisha mahali popote. Ndio tumeanza kusema kwamba tuanze katika mazingira tuangalie ili yaendane na hali ya uzalishaji ambao tunahitaji. Hiyo ndio mwanzo wenyewe huo.
wakati tunazungumzia vijijini, na huko ndiko ambako kumeonekana kuna athari nyingi sana zimekuwa zikiwakuta watu, mfano mama zetu ambao wako vijijini, shughuli zao nyingi hasa za kila siku katika swala zima la kuhudumia familia, wamekuwa wakiteseka sana katika swala zima la kupata kuni maeneo ya mbali, na hizo kuni kutokana na mapishi ambayo wanayafanya zimekuwa zikiwaletea athari hata kiafya. Kwa natamani tuzungumze, una neno gani kwao kuhusiana na swala zima la nishati safi, watoke kule waliko kuja huku kwenye nishati safi?
Kwanza lazima nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatua aliyoichukua kwa kweli atatufikisha mahali fulani. Sasa hayo matarajio ambayo tulikuwa nayo tunaweza kufika mapema hata kulivyo muda ambao tulikuwa tumejipangia. Kwa nini? Kwa sababu mipango unapopanga lazima upate kibali cha viongozi wakuu. Viongozi wakuu wakikwambia hii tumekubali na sisi tumeweka katika program na wasimamie, mtafanikiwa tu. Ndio maana hii hatua ambayo nimeshaanza kuziona matokeo yake yanaanza kuonekana hata vijijini, watu wanaanza kuona faida. Unajua tatizo tulikuwa nalo sisi wa Afrika kwa ujumla, tulizoea aina fulani ya maisha, kushinda tangu asubuhi, umekoka moto wako kwa kutumia kuni, umekoka moto wako kwa kutumia majani, na wakati mwingine unafikia mahali fulani hata mkaa wenyewe ule ni mkaa wa kubabaisha, kwa sababu wangapi vijijini wanaweza kununua mkaa? Ni kuni tu. Hapa mjini ndio wanatuletea mkaa, lakini vijijini wachache, sikufichi, mimi nimeishi kijijini. Sasa katika msingi huo ndio dawa mojawapo ni kuwasaidia kule vijijini, wasiruhusu watu wakienda kuenda kukata miti, maanake ndio wanakaa kule. Hilo la kwanza. Lakini pia tusije tukafika mahali fulani, kata miti panda mti. Tulikuwa na hiyo, tulikuwa na sera ya kata mti panda mti, maanake unahalalisha watu waendelee kukata mti. Hii nasema hiyo sera imekwisha, imepitwa na wakati. Hii ni kupanda tu miti, hakuna kusema kata mti, hapana. Mti unakata wakati kuna sababu. Mimi wakati nikiwa waziri wa serikali za mitaa, kazi mojawapo ambayo tulikazania kipindi hicho, hebu fikiria mwaka 83 84, tulikuwa tunazungumzia watu wanaojenga mijini wasiwe wanakata miti bila kurudishia miti. Hata kama una eneo fulani kuna miti imejaa, lakini na wewe upande miti. Na ndio mtakuta zamani hata barabarani tulikuwa tunaweka miti kwa ajili ya kivuli tu, lakini kupendezesha miji. Lakini siku hizi watu wanakata mti mpaka hata mzizi wanang'oa. Sasa hiyo tukiendelea tabia hiyo tutashindwa kutekeleza haya ambayo Mheshimiwa Rais anataka. Lakini kinachotakiwa ni elimu. Mimi nasema ni elimu kwa sababu hata mimi nilipoanza kuzungumza juu ya siasa ya TANU katika kilimo, sikuishia hapo. Niliingia kwenye hatua ya pili, uongozi bora vijijini kwa mifano na vitendo. Nendeni vijijini mkakae nao, muwaeleze ni wapate faida na hasara yake. Wasingoje tu kusikia tu maneno kwenye vyombo vya habari, lakini tukae nao, wananchi watajua. Wananchi wangependa kujua hii faida yake ni nini, hasara zake ni nini. Na mimi nimeshaanza kuona mafanikio yameshaanza kuonekana, lakini tuna matatizo ya kwamba si wote wanakubali. Unaona bado mkaa unapita, unakuja tena kwa kasi, ingawaje bei imepanda, kwa ajili wanazuiwa na wenyewe wanapitisha kwenye zile njia za panya. Akifika huko anasema na mimi nimeponea chupuchupu, basi tubebe mzigo wote pamoja. Lakini hiyo ni ya muda, na imani kabisa baada ya miaka miwili mitatu, kama hii kampeni ya kujua umuhimu wa kuhifadhi mazingira kwa usalama wetu kama binadamu, tutafika mbali sana. Sasa elimu, elimu kwa mifano na vitendo. Nimeandika kabisa kwa mifano na vitendo. Tuendeni vijijini tukazungumze nao, tusikate tamaa. Binadamu anachukua muda mrefu sana kuelewa, lakini ukitaka aelewe lazima utafute njia yoyote. Nilipokuwa bungeni, tulipokuwa tunazungumzia juu ya idadi ya watu, kwa taarifa yako, ilibidi tuanzishe taasisi bungeni hii inaitwa Parliamentary of Tanzania, Bunge la Tanzania, Tanzania Parliamentary Association on Population and Development.
Nilianzisha makusudi mazima, na mimi ndio nilikuwa mwenyekiti. Nilisema lazima tuangalie idadi ya watu hii itatufikisha mahali fulani, kama tutafuta mbinu zaweza kupunguza athari ya mazingira tutashindwa kuimudu. Watu wataendelea kuzaana, mazingira yanaharibika. Yanapoharibika, jua litakuwa kali sana, mvua itakuwa hamna, mazao yale ambayo ulikuwa unategemea yataweza kustawi hamna, mafuriko, yani inaweza kufika mahali fulani tukashindwa, lakini watu wanazidi kuongezeka, wanaongezeka kwa kasi kubwa sana. Hivyo lazima tuwe uangalifu, haya mambo tuyasichukulie kwamba ni ya mikutano tu, lakini hapana, tuende tukae na wananchi vijijini, tuwaeleze faida na hasara za kila hatua tunafanya, na tushiriki nao, tusiende tu kwa siku moja na kuondoka. Hapana. Sisi tulikuwa tunakwenda, ukienda kijijini unaamua kwenda, unakwenda kukaa nao kabisa kule, na ndio kazi moja wapo ambayo lazima tuifanye, viongozi wenzangu wasije wakaiachia taasisi moja. Hapana, hili jukumu ni letu wote. Nyinyi mnachokoza tu, taasisi kama yenu inachokoza tu, lakini jukumu hili ni letu sote viongozi kwenda kutoa elimu hii, na tukifanikiwa wote pamoja ni faida ya yetu sote, sio kwa ajili ya grupu yake mtu yoyote. Hivyo kazi mojawapo ipo tunaendelea nayo.
Sisi Tausi wa nishati safi tunachagiza matumizi ya nishati safi. Kwa vijijini wengi wameonekana wakilalamika ama kutomudu gharama za matumizi ya nishati safi, mfano gesi na kadhalika. Natamani kusikia neno lako kwa serikali.
Mwanzo ni mgumu kila wakati. Mwanzo ni mgumu kwa sababu ndio maana utakuta ingawaje wamepunguza gesi yenyewe, watu wenyewe wanaona gesi yenyewe huwezi hata kupikia wali, hauivi vizuri, anataka ule kabisa uwe na mkaa kidogo wa kuweka pale juu. Gesi huwezi kuweka juu, haiwezekani. Unajua ndio tabia hiyo, lakini tabia ambayo inatokana polepole na elimu ambayo tuendelea kuwapa, wala tusiogope. Mwanzoni tuliogopa gharama, lakini Mheshimiwa Rais nasikia amejitahidi kule kupunguza. Amepunguza ili watu mpaka waanze kuzoea. Ni kitu kipya ambao kuzoea, lakini sisi ambao tumeishi katika ulimwengu watakuja kuona ni kitu rahisi zaidi, tena kinakufanyia kazi yako ziende haraka kuliko kushinda tangu asubuhi unapuliza pale moto. Na hali ya hewa ikiwa mbaya ndio mbaya zaidi. Mimi nimekaa kijijini, najua bibi yangu alivyokuwa anasumbuka tangu asubuhi mpaka jioni, lakini tutakuta sisi hapa katikati tulianza kutengeneza vitu vinaitwa briquettes. Yaani haya machafu, uchafu wote huu ambao unatoka mijini, kuna utaalamu wa kuusaga, unatoa mkaa. Tusingoje mkaa wa mawe au wa nini. Mkaa wa mawe wakati mwingine unasema kwanza ni mkali sana, inatakiwa itumike kwa ajili ya kazi kubwa katika labda majengo makubwa sana na nini, mahoteli. Lakini kwa mtu mmoja mmoja, haya ya makapi na uchafu unaotoka mijini huu ukisindikwa, sikufichi, unatoa mkaa mzuri, zinatoa briquettes. Na hiyo hatua ya pili nataka ingie. Mimi nikwambie mfano, mwaka jana kuna kampuni ya Uholanzi moja ilikuja ikaniona, nikamwambia waende Dodoma wakutane na viongozi ambao wanashughulikia na mazingira, ili hiyo kampuni ianze kukusanya takataka katika miji yote mikubwa. Walikuwa wamependekeza waanze na Arusha, waanze na Dodoma, waanze na Dar es Salaam, wakaenda mpaka Zanzibar. Niliwatambulisha ili walete mitambo yao hiyo, ili uchafu wote unaokuja watausindika. Unaona, baada ya kukaa unazagaa na kuleta uchafu na kutengeneza vitu kama briquettes. Briquettes ambao unakuwa ni mkaa ambao utawapa wananchi unafuu. Lakini mpaka sasa mwaka wa pili, unajua ndio tatizo la nchi yangu, mimi sikufichi. Kuna kitu wanachukua muda mrefu, sijui nani amekwenda kwa utaratibu wapi hivi na hivi. Tukianza hivyo watahama, watakwenda kwingine. Nao walisema watakuja washirikiane na halmashauri zinazohusika, waendeshe kama joint venture. Mimi nimesikitika, nimeona kwamba hakuna reaction yoyote. Kwa nini? Lakini bado na sisi tuendelee kupiga kelele, tupo bado tunaishi, ya kwamba tunaweza kusaidiana kwa kutoa mawazo, lakini mawazo yakikubalika Tunaweza kufanya kitu kubwa, maana nchi ni yetu wote, lazima mtusaidie rais. Sasa hiyo nimesema makusudi mazima kwa sababu ni vitu vingine ambavyo sisi tumejionea sehemu nyingine. Pale Moshi sikufichi, tulikuwa hata kinyesi tunakisafisha, maji yanatumika kwa ajili ya irrigation, yanatoka maji safi. Kinyesi kinatotoka huko kwenye vyoo mbalimbali, alafu baadaye mnatengeneza mtapa mbolea, mnapata mbolea. Teknoloji hiyo, usianze kununa kusema usianze kununa mtoto. Tulikuwa na teknoloji yote, lakini kile kinyesi kiko safi, kimekaushwa vizuri, unakisambaza kwenzako. Alafu unaona kabisa unaotesha kama ni bustani unakuta makabeji yanatoka mazuri, kwa sababu imekuwa treated, haina ugonjwa wowote ule, kimesafishwa na kila kitu kimetoka. Ndio maana wakati mwingine yako mengi sana ambayo tungeweza kuzungumza, lakini mimi nimekuwa napaka mbali. Nilipoanzisha hii taasisi kwa wabunge wenzangu wakaipenda, lakini bahati nzuri tukazungumza pia na wabunge wa Afrika nzima, wakasema hii wazo tulianze. Ndio maana mwaka 2012 tulipokwenda Addis Ababa, si ndio makao makuu ya OAU, tukaenda kuiuza hii, wakasema hili wazo. Hivyo ikaanzishwa taasisi ya wabunge wote wa Afrika nzima ambao wamefuata mfano wetu. Hii taasisi makusudi mzima ni wabunge kuwa na mawazo. Hili swala tusiachie watu mbalimbali ambao wengine hawana hata experience, lakini sisi wabunge tunaweza kutumia utaalamu wetu pia na wataalamu tunao, alafu sheria tunaweza kuzitunga. Inakuwa ni rahisi kwa mbunge kuweza kufanya kitu kikaenda haraka, kwa sababu yeye ndio anapitia sheria zote. Tukakubaliana na wenzangu walipofika pale Addis Ababa, bahati nzuri wakanichagua nikawa ndio mwenyekiti. Tungeweza kufanya makubwa sana tukishirikiana wote pamoja.
Kwa kuwa unatoa ushauri kwa serikali na unasikika, acha nimalize yote, najua tu ushauri utafika na yatafanyiwa kazi.
Sawa sawa.
Tumeona tuna mabadiliko pia katika swala zima la matumizi ya usafiri. Sasa hivi wengi wamekuwa wakitumia gesi katika vyombo vyao vya usafiri, ila imeonekana kuwa na vituo ama upatikanaji wake umekuwa wa shida sana, na ni jambo zuri kwa sababu limekuwa likisaidia katika swala zima la utunzaji wa mazingira na matumizi ya nishati safi.
Ndio.
Hili pia natamani useme kitu.
Hapana, ni kweli tumeanza. Najua itachukua muda kidogo, kwa sababu gesi lazima ubadilishe mfumo wote, na magari yote yaliyopo hapa ni ya diesel, ya petrol, ya umeme yako kidogo sana. Ndio wameanza polepole, lakini nasikia sio gharama kubwa sana. Lakini tunako kwenda huko lazima tuangalie, kwa sababu ndio inapunguza inaitwa pollution. Unajua haya magari yanapokwenda usione yako salama, hali ya hewa pollution na hiyo inachafua hali ya hewa pia. Inaweza kuwa ni sababu mojawapo ya tabia nchi kubadilika pia. Na magari haya wewe yalivyo mengi Dar es Salaam siku hizi yanapumua kila dakika, yako kazini. Sasa hiyo ni njia mojawapo ya kwamba hatua hii kwa kweli lazima tuione uwezo wake. Tuanze na za serikali pia. Unajua tusingoje watu binafsi. Watu binafsi akiona gharama yake kubadilisha hiki na hiki, itakuwa ni kubwa, sema wacha tu. Serikali yenyewe inaweza kuamua kabisa ya kwamba tuanze kwa utaratibu ambao unaweza kufanya na wengine wakaingia, lakini kupunguza gharama kidogo. Watu wakiona gharama ni chini, wengi wataingia. Lakini pia usije ukaanzisha kitu ambao sasa unafika mahali fulani wala huduma hizo huzipati, unakwenda Sumbawanga. Mimi kwetu Sumbawanga, hebu fikiria mtoto, nakwenda kule umekuwa stranded, hakuna hata mafundi, hata valve zile kuzibadilisha kule hamna. Ni kitu ambacho lazima viende vyote pamoja. Unafanya hiki, unarekebisha hii, lakini vyote vinakwenda pamoja, ili mbele ya safari tuweze kuangalia. Hata Ulaya bado wanaendelea, wanajitahidi. Nadhani itachukua muda kidogo, kwa sababu na wenyewe pollution imekuwa kubwa sana, hali ya hewa imebadilika, dunia imeharibika. Mimi niko hata naogopa ukiangalia hata jua la mwaka huu, joto la mwaka huu ni tofauti. Tunaweza kusema hali ya nini? Hapana, sio kweli. Kuna kitu tumekivuruga, ndio maana hali inazidi kuendelea. Na wanasema Kuna visiwa vingine baada ya muda vitakuja vimezwe na maji, manake bahari inazidi kupanda juu, na ikipanda juu unakuwa na maji. Hii pwani pwani hizi ni dangerous, lazima tuangalie kweli, ama sivyo tunaweza kuiua dunia na sisi tupo. Wataalamu watusaidie ili angalau yale ambayo yanawezekana tuyafanye sasa, tusiogope gharama. Inaweza kuwa gharama kubwa sana kwa kuogopa kufanya, ikatuletea shida. Sasa mimi nakubaliana na wewe kwamba ni vizuri haya mengine ambayo yanafanyika tuendelee, tujitahidi kuongeza kasi kidogo, ili tuweze kufikia katika malengo yetu ambayo tunataka kuyafanya hivi sasa.
Wakati tunaelekea kumaliza mazungumzo yetu, kubwa ambalo tunataka kusikia kutoka kwako, kuja kwetu sisi Tausi wa Nishati Safi, tunatamani ushiriki wako zaidi kwenye hili.
Mimi nafurahi kwa sababu nyie vijana mnajua mimi nilipoanzisha taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, yote ilikuwa ni kuhakikisha kwamba yale mazuri yote baba wa taifa aliyokuwa anafikiria katika mawazo yake tusije tukayaacha. Lazima mambo ya mazingira. Baba wa taifa alikuwa mwana mazingira kweli, huwezi kuamini. Ukiangalia kule kule kijijini kwake amepanda miti, hata pale Ikulu alikuwa amepanda miti, amechanganya kila kitu. Unasema huyu baba kwa kweli aliona kwa kweli bila kuwa na mazingira ambayo ni endelevu, nchi inaweza kuja ikawa jangwa, tukapata matatizo makubwa sana na tukashindwa namna kule. Sasa mimi ningeshauri mambo mawili. Shauri la kwanza, wote tujione tunafanya kazi moja. Si taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere inajumuisha fikra zote ambazo watu wanakwenda nazo, na sisi tumeanza kuomba baadhi ya taasisi ambazo zinashughulikia tuanze kushirikiana wote pamoja, tufanye kazi kama timu moja. Tukiacha kila mmoja ajifanyie lwake, hatutafikia mahali fulani. Tutawababaisha hata viongozi ambao wanataka kutusaidia. Lakini mkiwa kabisa wote mmekaa pamoja, wasema hawa twende sasa tuwasaidie, alafu kila mmoja anachukua jukumu lake, lakini tuwe na umbrella moja ambao ikaweza kutufikisha mahali fulani ya kwamba tufanye kitu kwa kushirikiana na kujenga umoja miongoni mwa watu wote wale mawazo mazuri ya kuendelea kumuenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na sisi tuko tayari kushirikiana nao nyinyi katika swala hilo. Asanteni.
Shukrani sana mtazamaji wa Tausi Nishati Safi, tumekuwa na wakati mzuri sana na mzee wetu mzee Paul Peter Kimiti. Umemsikia akizungumza mengi kuhusiana na nishati safi. Tumepata wakati mzuri sana kuwa naye hapa, lakini hata ukitazama hapa nyumbani kwake ambapo tumefika, kwanza nikupongeze, wakati naingia tu nikasema kweli huyu ni mtu ambaye anafahamu mazingira, mwana mazingira.
Mwana mazingira sana sana.
Kuna miti, kuna hewa nzuri, tumekaa hapa, hali ni nzuri, nikupongeze kwa hilo.
Sawa. Na mimi nashukuru, hata kabla hujamaliza, nimekuwa na tabia hiyo. Mimi na mji wangu Sumbawanga, ukienda nyumba nimejenga, lakini miti asili sijakata hata mmoja. Pale tu nilipojenga yote asili, kwanza nimeacha hiyo. Pale ambapo pana nafasi ndio naweka hii miti mingine. Nenda Mbeya hivyo hivyo, hata ukiingia utadhani msitu. Huyu mzee au kwa jina lake ni Kimiti. Huyu mzee Kimiti mbona amekaa kila wakati, kila mahali anapenda ni miti miti. Nikasema hapana, ni mapenzi naona napumua hewa safi sana. Hata nikikaa hapa, hata nje nashinda hapa, sikai ndani. Nashinda hapa najiona kwamba sasa niko huru zaidi kuliko kujifungia ndani na ma AC, gharama tu kama unavyosema, yako magharama nyingine hulipii chochote hapa, ni hewa ya Mwenyezi Mungu na wewe mwenyewe umekuwa mtundu. Sasa mimi nawashukuru, tuendelee kufanya hiyo kazi. Nadhani wengi wataanza kutuelewa ya kwamba maisha haya, usione miaka tumefika miaka 85 bado tunapumua, ni mazingira. Hali nzuri ya afya, mazingira yako inakufanya uishi kwa amani na utulivu.
Shukrani sana. Kubwa ambalo nimetoka nalo hapa, na mimi pia ninaporudi nyumbani kwangu naenda kuweka utaratibu wa kupanda miti. Hii hali ya hewa ya hapa imenivutia sana. Mtazamaji wa Tausi wa Nishati Safi, tumekuwa na wakati mzuri. Tuseme asante kwa wote ambao mmekuwa mkitutazama, wote ambao tumekuwa pamoja mpaka wakati mwingine. Mimi ni Liz Business.